Hii leo Wizara ya Mifugo na Uvuvi imewasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka fedha 2023/24 kupitia waziri mwenye dhamana Abdallah Ulega, ambaye huyu anaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 295.9 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya wizara yake, ukizingatia ni wizara ambayo imegawanyika katika maeneo mbalimbali, uvuvi pamoja na mifugo, hii yote iko chini yake, na endapo bunge litaidhinisha hii, kwa kiasi kikubwa itaweza kusaidia wizara hii kufanya maendeleo na miradi mingine ambayo iko chini ya wizara hii. Lakini kwa kuanzia, alianza kutoa mafanikio ambayo katika mwaka wa fedha 2022/23 waliyapata, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwezesha Tanzania kuuza nyama nje ya nchi kutoka tani 1700 hadi tani 12,000. Jambo hili amesema ni swala ambalo ni la faida kubwa tofauti na ambavyo ilikuwa hapo mwanzoni. Lakini swala lingine ni swala la kuanzisha kwa vitalu na malisho ya wanyama kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kama hiyo haitoshi, wameweka bayana kwamba kwa sasa wana mpango wa kuhakikisha kwamba wanaanzisha yale mashamba ambayo yataweza kuwa na uwezo wa kulisha mifugo, ambayo hii katika mwaka huu wa fedha 2023/24 wataenda kuanzisha katika maeneo mbalimbali, na kuhakikisha hilo ni kwamba wanataka waanzishe ili waweze kulisha dunia, mifugo yote iweze kutegemea majani ambayo yanatoka hapa nchini Tanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, pia wanaenda kuanzisha minada ambayo kwa namna moja ama nyingine itasaidia mifugo na wakulima na wafugaji kuhakikisha kwamba mifugo yao wanaiuza kwa faida, tofauti na ambavyo ilivyo sasa kwamba mfugaji anauza ng'ombe wake kulingana na muonekano tu. Lakini kwa sasa kwenye bajeti itakuwa tofauti, ambapo kwa kiasi fulani ng'ombe itaweza kuwa na uwezo wa kupimwa na kununuliwa kulingana na kilo husika ya mnyama mwenyewe, tofauti na ambavyo ilivyo sasa. Lakini kwenye sekta ya uvuvi amesema kwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika mwaka fedha 22/23 kwa kuuza nje ya nchi tani 29,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 450 kwenye nchi mbalimbali duniani, tofauti na ambavyo ilivyo sasa. Lakini kwa kipindi hiki cha mwaka fedha 2023/24 wanatarajia kwanza kuanzisha au kununua meli za uvuvi ambazo zitafanya kazi kwenye bahari kuu, na hii iweze kuendeleza sekta ya uvuvi ambayo kwa kiasi kikubwa inachangia. Lakini wameweka mipango pia ya kununua maboti ambazo zitasaidia kuangalia mgawanyiko wa samaki kwenye mabwawa, lakini pia na bahari kuu kwa ujumla. Kwa haya na mengine mengi, niko na mbunge wa Muleba Kaskazini ambaye huyu ni Charles Mwijage. Tutazungumza naye kuhusiana na makadirio haya ya mapato na matumizi ambayo yameombwa na wizara hii, kama yatakuwa na uhalisia gani endapo ukizingatia wakati ambapo pia kamati ya kudumu inadai kwamba fedha hizi ambazo zimetengwa bado ni ndogo. Kwa hivyo kuna nafasi serikali iongezee bajeti kwenye wizara hii. Hebu tuambie, kwa hii bajeti ambayo inaombwa, unadhani inaweza ikawa uhalisia na miradi ambayo iko chini ya wizara ya mifugo na uvuvi?
Kwa kile walichoomba na kwa kile walichopanga, wakipewa wataweza kutimiza malengo yao. Kwa kile walichoomba na kwa kile walichopanga, wakipewa wataweza kutimiza malengo yao. Ila umesikia mchango wa mwenyekiti wa kamati inayosimamia hajaridhika na utoaji wa pesa. Kwa hiyo hapo kuna maneno hapo, hajaridhika na utoaji wa pesa.
Kuna swala la ni kitu gani kwanza unatamani kiwe kipaumbele kwenye hii wizara hususan kwenye utekelezaji wa bajeti hii?
Kitu cha kipaumbele, bahati nzuri nilipata fursa ya kuchangia na nikamnukuu hayati Benjamin William Mkapa. Kitu cha kipaumbele ni kuwa na watu wenye ujuzi. Ukiwekeza watu wenye ujuzi, ukitumia ujuzi pale kwenye sekta ya mifugo, kama alivyosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba mifugo na uvuvi ni utajiri, ni utajiri. Nimewaahidi na kwenda kwenye maonyesho, nitawaonyesha namna gani Tanzania tunaweza kuuza nyama yenye thamani ya dola bilioni 5. Namna gani tunaweza kufuga samaki tukauza nje kiasi cha dola milioni 800. Yaani kufuga samaki, mauzo ya samaki yanaweza kuzidi mazao yote ya Tanzania. Acha kahawa, korosho, changanya yote, haiwezi kufikia samaki. Na nimewapa mfano wa Morocco. Morocco wanauza nje 2.5 bilioni dola kutokana na samaki. Lakini sisi tuna water body, maji ya Tanzania, Ya bahari na maziwa tunamzidi Moroko. Kinachokosa nini? Watu wenye ujuzi na uthubutu na rasilimali. Yaani rasilimali ziwafate watu, sio watu wafate rasilimali. Unapaswa kuwe na watu. Kwa mfano nina interest na mambo haya. Wako watu wanalima eka moja, anapata malisho tani 20. Tani 20 unaweza kumlisha ng'ombe wa maziwa kwa siku 1000, na ng'ombe wa maziwa kwa siku 1000, kwa siku moja anakupa lita 25. Ndio maana pale nilipokuwa pale nikampongeza Asasi. Anafanya hiyo sehemu ya Busokelo, anafanya hiyo sehemu ya Rungwe. Kwa hiyo
Tuachie hilo kwenye swala la uvuvi, swala la uvuvi haramu. Unadhani ni kitu ambacho kinaweza kikawezekana kwa haraka kama ambavyo baadhi ya wabunge nyie mnataka?
Kwanza swala la uvuvi haramu ni kushukuru. Wizara haiwezi kumanage kitu. Hii wizara, yani wasimuonee waziri, haiwezi. Hili swala la uvuvi haramu limeshamzidi waziri, limeshazidi wizara. Nani anafanya uvuvi haramu ndo kinamfanya waziri asiweze, kwa sababu wanaofanya uvuvi haramu wako juu ya mamlaka ya wizara. Kuna overfishing, uvuvi kupita kiasi, na ni kama umenisikiliza vizuri, nimezungumza kwamba duniani deficit ya samaki ni 83 billion dollar. 83 billion dollar kutokana na overfishing. Overfishing inayozungumzwa na World Bank iko na Tanzania kwenye maziwa yetu. Kuna uvuvi kupita kiasi, lakini kuna kutumia zana zisizoruhusiwa, lakini kuna kuharibu mazingira. Sasa haya yote yameshakwenda level ambayo inamzidi waziri. Yaani serikali yote inapaswa isimame kama alivyozungumza mtaalamu wa samaki Bwana Kanyasu, sio operation, sio operation. Watu wamezaliwa pale, watu wa Maalia, watu wa Bumbire, watu wa Ikuza, watu wa Mazinga wamezaliwa pale. Unakuja kuwatoa pale bila kuwaando. Unawaondoaje wale watu wakapale? Unakuja na operation unampiga mtu anayehusika na asiyehusika, huwezi. Kwa hiyo kwa ufupi, yako mambo yanapaswa kufanyika na ni kumanage ile hizi water bodies, iwe baharini iwe kwenye maziwa, namna ya kumanage na taratibu ni kwa kuhusisha wateja wote. Nimemweleza waziri mifano ya visiwa vya kwetu ambavyo mimi tangia tarehe 22 Februari nilivitembelea mpaka tarehe 28 Februari. Nimeongea na watu. Kuna watu wanashiriki kwenye uvuvi haramu kwa sababu fulani anafanya. Hataki, lakini anashiriki kwa sababu fulani anafanya na hakuna anachofanya. Na ndipo hapo nasema mamlaka iliyo juu ya waziri iingilie pale. Otherwise Tanzania, Ziwa Victoria kwa kuanzia wataligeuza swimming pool. Sasa swimming pool ya Ziwa Victoria ataogelea nani? Unao watu wa kuogelea kwenye swimming pool ya ukubwa wa Ziwa Victoria? For what?
Asante sana. Huyo ni mbunge wa Muleba Kaskazini Charles Mwijage ambaye tumezungumza naye machache juu ya makadirio haya ya mapato na matumizi kwa mwaka fedha 23/24. Na makadirio haya yatajadiliwa kwa siku mbili, na endapo bunge litaridhia basi hapo kesho itapatwa kupitishwa na ikawe bajeti kamili ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Azam TV, burudani kwa wote.